Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama kawaida, kwa siku hii ya leo Jumapili huwa tunakuwepo hapa Markazi Kidoti kwa ajili ya kujifundisha masomo mbalimbali, na leo hii tunaendelea na somo letu linalohusiana na masuala mazima ya funga kama ni matayarisho kupitia mkarara wetu huu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi. Mabadiu Fiqhi Saum ndiyo mkarara ambao tunaendelea nao. Ikiwa unao huu, basi si vibaya baadaye ukapata muda ukadownload video yako hiyo na ukaweza kusikia pamoja na kuona. Na leo hii tunaondokea sehemu ya tatu katika yale yanayoharibu funga ya mtu, na tunaondokea jambo la sita, alhaidhu wan-nifasu. Haidhi na nifasi inapomtokezea mwanamke na akiwa amefunga, hata kama jua lile linaenda zake lishabakia robo nchi moja, akatokezewa na haidhi ima nifasi ya kazaa, mzazi ya kazaa, basi saumu ya siku ile itakuwa imempita. Mungu atamlipa pale alipopata na ajihesabu sikufunga. Kama alikuwa anapika futari hajaonja chumvi, sukari, tena atakuwa huru kufanya hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini kama wapo watoto ajifiche kidogo, ili wasije wakatoka nje ukapiga kofi, mama haukufunga. Maana watoto ndo mnawajua, au mnasema haya. Jambo la tano ambalo huiondosha funga ya mtu kabisa kabisa, alhaidhu wan-nifasu, ni haidhi na nifasi. Itokeapo haidhi ima nifasi kwa mwanamke aliyefunga, funga yake itakuwa imefisidika, imeharibika yani. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama alilo wauliza wanawake, hadithi imetoka mbali. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikusudia kuwaonyesha wanawake kwamba wao ni wapungufu wa akili na ni wapungufu wa ibada, lakini hakuambia tu hivi hivi kwamba nyie wanawake nyie mna akili pungufu, wachache wa ibada. Wanawake kwa akili zao hizo pungufu wangelikasirika, lakini Mtume alikuwa ni mwanahikima, mwanafalsafa mzuri. Aliwauliza, je, kwani mwanamke akihaidhika au akipata nifasi si hafungi wala haswali? Haswali wala hafungi. Wanawake wakaingia kwenye 18 kulna bala, wakasema ndiyo, mwanamke anapohaidhika haswali wala hafungi. Mtume akawaambia, basi hayo ndiyo mapungufu ya dini ya mwanamke, kuwa kuna siku ye haswali, watu wanaswali, siku anafunga Ramadhani wakati mzuri, ye hafungi. Akawauliza, je, haukuwa ushahidi wa wanawake wawili ni sawa na ushahidi wa mwanamume mmoja? Kwamba panapo kuna ushahidi unakubalika wanawake kuwa mashahidi na wao, tukitoa ule wazina ule haukubaliki, wote wawe ni wanaume. Sasa je, haikuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawa na wanawake wawili? Kwamba wanawake wawili ni sawa na mwanamume mmoja? Kulna bala, wakasema ndio ya Rasulullah, ndio ilivyo. Akawaambia, basi fadhalikunna, basi hilo kwenu ni katika mapungufu ya dini yenu, hilo ni katika mapungufu ya dini yake mwanamke.
Ni katika mapungufu ya akili yake. Akamwambia hilo linaashiria upungufu wa akili ya nani? Mwanamke. Mnakubali kina mama kwamba nyinyi wapungufu wa akili bila kulazimishwa? Mnakubali, mnakataa?
Tunakubali.
Kubalini. Sikiliza, tujalie wewe hapa umeletwa kwa gari na mumeo na kila kitu kisha kuandalia, lakini ukifika huko nyumbani pengine na shungi yako na kitabu hujaweka, ukaona kosa tu, si unaweza ukamuhamakia au haiwezekani?
Kweli inawezekana.
Kama haiwezekani itakuwa nyie sio wanawake, lakini kama ni wanawake hili linawezekana, kwa sababu Mtume aliwaambia wanawake alipowaambia nimeoneni nyinyi ni katika wengi wa watu wa motoni, aliwaambia nyinyi wanawake kawaida yenu moja hiyo mbaya Mungu anaichukia, mume afanyieni zuri maisha yake, siku moja tu uje uone kasoro, basi unalalamika, unamwambia we hunifanyii hivi, siji hunipendi, unanyanyasa. Tumefahamiana? Kwa maana hujawahi kunifanyia zuri lolote. Tumefahamiana? Yatakutoka, yatakutoka. Sasa yale ni mapungufu ya akili. Na ukitaka kujua pia mna mapungufu ya akili, mtu munayegombana naye sana hapa duniani ni nani nyie wanawake? Sema ni kweli we? Yule mtu mzuri kwa kugombana na nyie, mbona hamsemi? Mume.
Mumeo.
Mume, hiyo ni kweli. Ule ni udhaifu wa akili. We mume muda huu hayupo, anaumia huko na jua hili, anazeeka hali kijana. Jitihada ule, uvae vizuri, mukae pazuri. Lakini huyu ndio siku zote mnayegombana gombana huyu. Akipiga hodi rafiki unacheka meno yote nje, lakini akiingia mumeo mgomvi huyo. Na wengine walivyo halali halali yule mwanamke mpaka agombane na mumewe. Kwa hiyo hili linaashiria pia upungufu wa akili ya mwanamke. Sasa ndo Mtume akasema hapa kwenye muhtasari wa mwisho wa hadithi hiyo, alaisa idha halat, je, haikuwa anapohaidhika mwanamke lam tasum wala mtuswali, hafungi wala haswali? Wao walijibu ndiyo. Kwa hiyo wakati hafungi wala haswali, kuonyesha saumu yake hata akifunga itakuwa haisihi, na kama amefunga likatokezea jambo hili, haidhi au nifasi, ni vitu vimoja hivyo, damu ya nifasi ndio ya haidhi pia, basi saumu inaondoka. Kwa maana famata raati almar'atu, popote atakapoona mwanamke dama alhaidhi, damu ya haidhi, au nifasi au nifasi, fasada saumuha, itakuwa imeharibika funga yake, walau kana kabla ghurubi shamsi, ingawa ikawa kabla ya kuzama kwa jua, bila dhatin kwa muda mchache tu, bila hadhatin, kwa muda mchache tu. Tumefahamiana eh? Jambo la saba ambalo humfungulisha mtu aljununu, kupatwa na enda wazimu. Akipatwa mtu na wenda wazimu, ndo akili haipo, basi saumu yake itakuwa imeondoka moja kwa moja. Jambo la nane, ariddatu, kutoka katika Uislamu, liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ariddatu, kutoka katika Uislamu, liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mungu ukawa ni mshirikina, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zile njema zitabatilika thawabu zake. Kwa maana ukitoka kwenye Uislamu ukawa mshirikina, amali zako zote njema zitakuwa zimebatilika thawabu zake. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo kutoka katika Uislamu kwa mtu aliyefunga akatoka kwenye Uislamu, saumu yake inaharibika. Jambo la tisa ambalo huharibu funga ikawa haipo kabisa, al-ighmau, kupoteza fahamu. Al-ighmau, kuzimia. Kuzimia kwa maana kupoteza fahamu. In istamarra jamia nahari, kutakapoendelea mchana kutwa. Mtu kapata homa ya kifafa, mtu kapatwa na shetani, tumefahamiana eh? Kapandisha shetani, kama kutwa nzima itakuwa ndo hajielewi mpaka jua likazama, basi saumu yake itakuwa haipo. Tumefahamiana eh? Ama pale masaa mawili matatu kapanda shetani hajielewi, lakini baadaye akaja akajielewa japo saa moja kabla kuzama kwa jua, saumu yake itakuwa ipo. Lakini ikiwa hajielewi kwa mchana wote, na saumu yake itakuwa imeondoka. Lakini wala tajibu alkafaratu, hailazim kutoa kafara kwa vitu hivi vyenye kuharibu saumu na ikawa haipo kabisa kabisa, bishaiin, kwa kitu chochote, min almufattirati, katika hivyo vyenye kufungulisha, illa aljimaa, isipokuwa kuingilia. Kuingilia itahitaji kafara kubwa kama tulivyoeleza kwenye darasa ya awali katika vile vyenye kuharibu saumu. Wala tajibu alkafaratu, hailazim kutoa kafara wakati wa kulipa, bishaiin, kwa kitu chochote, minal mufattirati, katika vile vyenye kufungulisha, illa aljimaa, isipokuwa kuingilia. Hii tumeona kwamba kuna kafara kule. Aache huru mtumwa, hana afunge miezi miwili mfululizo, hajaweza hilo awalishe maskini 60. Tunamalizia swali la mwisho kwa leo hii, ma hukumu katrati laini liswaimi, ni ipi hukumu ya kutia tonyo la dawa kwenye jicho? Ma hukumu katrati laini, ni ipi hukumu ya kudondosha dawa kwenye jicho liswaimi, kwa mfungaji? Una jicho la kuuma, umepewa dawa ya maji na huku umefunga, hukumu yake ni nini? Ni ipi hukumu ya kudondosha tonye la dawa kwenye jicho kwa yule mfungaji? Sikiliza vizuri jibu. Jim, jawabu. Katratul aini, kudondosha tonyo la dawa kwenye jicho, kudondosha tonyo la dawa kwenye jicho, kudondosha tone la dawa kwenye jicho, la tubtilu sauma, haibatilishi funga. Wa in ahassa bitamiha, japo akahisi ladha yake, fi halqihi, kwenye koo yake. Wa in ahassa bitamiha, japo akahisi ladha yake, fi halqihi, kwenye koo yake. Lianna alaina, kwani hakika jicho, laisati manfadhan, halina tundu, maftuhan, yenye uwazi, ila aljaufi, wa kupelekea ndani. Lianna alaina, kwani hakika jicho, laisati manfadhan, halina tundu, maftuhan, yenye kufunguka, ila aljaufi, na kupelekea hadi ndani. Mfahamiana eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea tena mbele na suala jingine ambalo litakuwa linauliza ni ipi hukumu ya kudondosha tonye la dawa kwenye pua na sikio. Swali letu litakalokuja litakuwa linauliza ni ipi hukumu ya kuondosha ya kudondosha, ni ipi hukumu ya kudondosha dawa ile ya maji kwenye pua au sikio. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ballighna Ramadan wa wafiqna siyama wal qiyam.
Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna as-siyama wal qiyam. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna as-siyama wal qiyam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.